Fadlu lmauti ala sunnati, fadhila ya kufa hali ya kuwa mtu anashikamana na sunna. Qala Abu Bakari Almurruzi rahimahullahu, qultu li Abi Abdillahi man mata ala alislami wassunnati mata ala khairin, faqala li uskut, man mata ala alislami wassunnati faqad mata ala alkhairi kullihi. Abu Bakari Almurrudhi rahimahullahu amesema, nilimwambia Abi Abdillahi, man mata ala alislami wassunnati, yule ambaye amekufa hali ya kuwa anashikamana na Uislamu na sunna, mata ala khairin, je, mtu huyu amekufa hali ya kuwa yupo katika khairi? Faqala li, akanaambia mimi, uskut, nyamaza kimya. Man mata ala alislami wassunnati, yeyote ambaye amekufa hali ya kuwa anashikamana na Uislamu na sunna, faqad mata ala alkhairi kullihi, kwa hakika mtu huyo amekufa juu ya khairi zote. Twarejea katika kitabu kiitwacho Alwar'u cha Abi Bakari Almurudhi, sahifa ya 195 katika chapa ya Ibn Rajab. Kwa hiyo watu wajitahidi kumuomba sana Allah mwisho mwema, wafe aliyakuwa wanashikamana na Uislamu na sunna. Addu'a li ahli sunna, kuwaombea dua ahli sunna. Qala al-Hafidh Ibn al-Qayyim rahimahullah da'iyan li ahli sunna, amesema al-Hafidh Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala alipokuwa anawaombea dua ahli sunna, ya Rabbi wahmihim min albid'i allati qad uhdithat fil dini kulli zamani, ewe Mola wangu mlezi, wahmihim, na uwahami ahli sunna, min albid'i allati, kutokana na bid'a ambazo qad uhdithat fi dini, zimezuliwa katika dini, kulli zamani, katika kila zama. Ya Rabbi jannibuhum taraiquha allati tafdhi bisalikiha ila nirani, e Mola wangu mlezi, uwakinge ahli sunna na njia za bid'a, allati, njia ambazo tafdhi bisalikiha, zinampeleka mwenye kupita njia hizo, ila niran, motoni. Rejea haya katika An-Nuniya juzuu ya pili sahifa ya 805 katika chapa ya Darul Imam Ahmad. Mlango mwingine ambao tunaanza leo, atharu fi ittiba'i salaf, dalili zilizokuja zinazohimiza kufuata salaf. At-ta'rifu bisalafi, taarifu ya neno salaf.
Salaf kilugha, kila yule ambaye amekutangulia ni mamoja kwa umri au kwa fadhila, na kila yule ambaye amekufa kabla yako miongoni mwa wazazi wako. Ama taarifu hii ni taarifu ya istilahan. As-salaf humu sahaba, salafu wao ni masahaba, wattabi'un na matabi'i, wa man sara ala nahjihim ila yaumi ddini, na wenye kwenda au kupita juu ya nyenendo zao mpaka siku ya Kiyama. Intisabu ila salafi, kujinasibisha kwa salaf. Qala Shaykh al-Islam rahimahullah, amesema Shaykh al-Islam Allah amrehim, la aiba ala man adhhara madhhabu salafi, hakuna aibu juu ya yule ambaye anayadhihirisha madhehebu ya salaf, wantasaba ilaihi, na akajinasibisha kwa salaf, wa'taza ilaihi, na akajitukuza kwa salaf. Bal yajib qabuli dhalika minhu bilittifaqi, bali ni wajib kulikubali hilo kutoka kwake yeye kwa itifaqi ya ulama. Fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan, hakika madhehebu ya salaf hayawi illa yanakuwa juu ya haq. Maneno haya yanatufunza mambo matatu. Tunatakiwa tuidhihirishe madhehebu ya salaf na kuidhihirisha, kuitangaza kwa watu kwamba salaf walikuwa kadha, madhhabu salaf ni hii. Kadhalika watu wajinasibishe kwa madhhabu ya salaf. Jambo la mwisho, watu wajitukuze kwa kujinasibisha kwao na kushikamana kwao na madhhabu salaf. Rejea haya katika Majmuu al-Fatawa juzuu ya kwanza sahifa ya 124. Al-usasu allati qama alaiha manhaju salaf, misingi ambayo imesimama juu yake manhaj ya salaf. Al-awwalu, msingi wa kwanza, al-inayatu bil-aqidati, kuipa kipaumbele aqida, kutilia mkazo juu ya aqida. Kuipa kipaumbele aqida kwa kuisoma, mtu aanze kusoma aqida na kuitakidi, kadhalika kusomesha, kadhalika kuwalingania watu juu ya aqida iliyokuwa sawa sawa. Na aqida hii iliyotajwa hapa ni aqidatun sahiha na wala si aqidatun fasida, kwani aqida ziko aina mbili, iko sahih na iko fasid. Athani, msingi wa pili, alhirsu ala ittibai sunnati ilman wa amalan, Kuwa na pupa juu ya kufuata sunna kwa kuisoma hiyo sunna na kuifanyia kazi. Alhirsu ala ittibai sunna, kuwa na pupa juu ya kuifuata sunna, ilman wa amalan, kwa kuisoma hiyo sunna na kuifanyia kazi. Siifanyie kazi sunna hali ya kuwa hujasoma. Umejuaje kama hii ni sunna? Kwa hiyo hapa huwezi wewe kujinasibisha na salafu salih hali ya kuwa ni jahil. Madhhabu hii haiwataki majahil. Madhhabu salaf ni madhhabu ya waelevu. Madhhabu salaf ni madhhabu ya wenye hikma, hukama. Madhhabu ya salaf ni madhehebu ya watu wapole. Sasa ukiwa wewe ni katika juhal, unajinasibisha vipi na salaf? Kwa sababu miongoni mwa kauli mbiu za salaf alilmu qabla alqaul walamal. Sasa unafanyaje hiyo sunna? Unaitakidi vipi aqida iliyokuwa sawa sawa na hali ya kuwa hujasoma? Kwa hiyo mtu awe anapupia kusoma na kuyafanyia kazi aliyoyasoma. Tatu, atahdhiru min albid'i, kuwahadharisha watu na kujihadhari yeye mwenyewe kutokana na bid'a wal mubtadi'a, na watu wa bid'a. Kujihadhari mwenyewe, ukishajua hii ni bid'a usifanye, jiweke mbali. Pia uwahadharishe watu wasifanye bid'a. Kadhalika kujihadhari na watu wa bid'a, usisuhubiane nao, usisome kwao, wala msifanye miamala kuhusu dini. Ama miamala mingine, biashara, kuuza, kununua, hakuna ubaya katika hilo. Ama dini, mkakaa mnapanga mnajadili, jambo hilo halifai. Kwa hiyo pia watahadharishwe watu wa bid'a, watu wafahamishwe fulani ni mubtadi'a, fulani amepinda, fulani msimuamini, fulani ana talbis. Kwa madhhabu hii ni madhhabu ya kujihadhari na kuwatahadharisha watu na bid'a. Nne, atamassuku bima kana alayhi salafu, atamassuku bima kana alayhi sahaba radiyallahu anhum, kushikamana na kile ambacho walikuwa juu yake masahaba, kushikamana kwa kile ambacho walikuwa juu yake masahaba radiyallahu anhum, fi jamii abwabi din, katika milango yote ya dini. Tukisema milango yote ya dini, mlango wa aqida ni mlango wa dini, manhaj, mlango wa sala, mlango wa ibadat, mlango wa miamala, mlango wa akhlaq, uwe kama walivyokuwa salafu salih. Yule ambaye anajinasibisha na manhaj salaf lakini akawa akhlaqi zake chafu, miamala yake michafu, mwizi, ana tapeli, muongo, talbis, huyo mtu anajinasibisha tu, lakini salaf hawakuwa hivi. Wallahu a'lam bisawabi.